Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ndugu zanguni, kama tulipoachia kuhusiana na yule bwana mkubwa alikuwa anapenda sana yeye kuzungumza mashairi na mkewe alipokuwa tayari ameelewa nini maana ya nyama ya ulimi. Siku miongoni mwa masiku ndio alimwambia mkewe kwa mashairi, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi, wewe ndiyo wa kunienzi mpaka turudi kwa Mwenyezi. Mwanamume anamwambia mkewe maneno mazuri kama haya, na yule mwanamke hajakaa nyuma, naye alikuwa naye ni mtu wa mashairi, naye akaamua amjibu kwa shairi mumewe. Angalia nyama ya ulimi, wako wapi wanawake hao? Wako wapi wanaume hao? Mwanamke naye akajibu mashambulizi kwa kusema, nilishe mume wangu kwa mkono alokupa Mungu, ufurahi moyo wangu kwa kuigusa ngozi yangu. Msalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba, nyama ya ulimi ambayo inatengenezwa kwa watu wawili, raha juu ya raha. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea katika mada yetu ya nyama ya ulimi siku zijazo. Mpaka hapa tuseme wabillahi tawfiq.